Mfuatiliaji wa channel yetu, kama kawaida tunaendelea kusogezea visa na mikasa mbalimbali ambayo inajili mitandaoni na mitaani. Na sasa hivi tumeweza kufika katika eneo fulani kwa ajili ya kuweza kupiga story na mama mmoja ambaye ana kisa fulani kizuri sana amazing ambacho kwangu mimi kimenivutia na kimenisisimua kidogo. Bila shaka na kwako kitakuwa hivyo. Basi twende moja kwa moja tuweze kumsikiliza yeye mwenyewe. Okay, sawa. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Okay, dada Rehema, habari ya hapa unapoishi, maisha yanakwendaje?
Tunamshukuru Mungu anaenda vizuri.
Okay, sawa. Sasa dada Rehema, nimepata taarifa kwamba una kisa kizuri sana, na kama ilivyo kwa kawaida yetu sisi kuweza kukusanya visa mbalimbali ambavyo vinajiri mitaani na kuweza kuwasogezea watazamaji wetu wapate kuona. Bila shaka unacho kisa hicho, ni kweli?
Kwa kweli ninacho.
Okay, sawa. Tunaweza tukaanza hapo kwa mwanzo kabisa.
Mimi nilikuwa na mume wangu nimeolewa.
Ndio.
Tulikuwa tunaishi Mbezi.
Yes.
Sasa baada ya kuolewa
Mm.
tulikuwa tuna maisha tu mazuri na mume wangu.
Yes. Mm.
Ila baada ya kwenda kwenda nikawa na mkwe yangu anaishi Dodoma.
Mm.
Alivyokuwa anaishi Dodoma, mkwe yangu itabidi akawa anaumwa.
Mm. Mm.
Alivyokuwa anaumwa itabidi baba yule mume wangu akasema mkwe yako anaumwa. Itabidi tumchukue tumrudishe wapi? Tumrudishe Kudaa.
Okay, sawa. Nikukatishe kidogo. Huyu mkwe ambaye alikuwa anaumwa anatakiwa kuletwa Dar, alikuwa ni mama mkwe au baba mkwe?
Ni baba mkwe.
Baba mkwe. Na mwanzo unatuambia mlikuwa mkiishi Mbezi, ilikuwa ni Mbezi ipi? Mbezi Beach au Mbezi ya Kimara?
Ya Kimara.
Okay, Mbezi ya Kimara. Mlikuwa mmepanga au mlijenga?
Tulikuwa tumejenga tuna nyumba yetu.
Kwa hiyo maisha yalikuwa kidogo yako vizuri.
Maisha yalikuwa vizuri.
Okay, sawa. Mara baada ya kuweza kujua vitu vya msingi ambavyo bila shaka na mtazamaji wetu alitaka kuweza kuvifahamu hapo, tuanzie hapo sasa. Baba mkwe anaumwa. Anaumwa nini?
Baba mkwe wangu alikuwa anaumwa kisukari.
Kisukari. Na mara baada ya kuumwa kisukari sasa nini ambacho kilifuata hapo?
Basi itabidi mume wangu alivyoniambia aje pale kuishi pale.
Mm.
Tukaja naye, kwa kweli tuliishi naye sana.
Mm.
Tulivyoishi naye akaja akawa anaendelea kidogo na afya yake vizuri.
Mm. Mm.
Lakini tulivyokuwa tunaishi naye pale, hatima yake alivyokuwa anajisikia vizuri, itabidi baba mkwe akawa tena ananihitaji mimi kimapenzi.
Mm. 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 Yes, anakuhitaji ni baba mkwe huyu sasa, afu anakuhitaji kimapenzi. Mbona nashindwa kuelewa hapo.
Ananihitaji kimapenzi.
Mm. Ilikuwaje?
Alivyokuwa ananihitaji mimi kimapenzi,
Mm.
mimi nilikuwa naogopa, nilikuwa naweka siri sana kwa mume wangu ili nisimwambie swala hilo, maana litasababisha ndoa yangu ivunjike.
Ndio.
Ikaja kaja yule baba akawa ananiwekea vitisho vikubwa sana.
Hebu kwanza anakuhitaji kimapenzi, alianzaanzaje kwanza kukuhitaji kimapenzi na mtu ni mgonjwa huyu?
Muda huo alikuwa ameshapona, alikuwa na afya yake tu imekaa sawa.
Yes. Mhm.
Kwa hiyo ndo alianza kunitongoza. Kwa hiyo
Yaani kimacho makavu hivi mnaangaliana hivi fresh.
tunaangaliana hivi, kwa akaniambia, mwanangu, samahani, kuna kitu nataka nikwambie.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia sawa baba, niambie.
Mm.
Oh mwanangu, kwa kweli mimi nimetokea kukupenda muda tu, lakini nilikuwa nashindwa jinsi ya kukuelezea.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia sasa baba, inakuwaje unitongoze mimi na kuja kuangalia mimi nipo na mwanao? Akasema hiyo yote haina shida. Hivi unazijua mali zote ambazo unazitumia hapa ni za nani?
Okay, tutarudi hapo. Huyu mume wako mlifunga naye ndoa kabisa, ya uhakika kabisa na cheti mnacho?
Tumefunga kabisa ndoa.
Na huyu baba mkwe ana taarifa kama wewe na huyu mwanaye mlifunga naye ndoa?
Baba mkwe anajua ila tamaa zake tu.
Okay, sawa. Na katika yeye huyu mume wako, katika wewe kufunga naye ndoa, ulikuwa umempenda kwa dhati huyu mume wako au ulikuwa umempenda kwa sababu ya mali ambazo alikuwa nazo?
Nilimpenda kwa dhati.
Kwa dhati kabisa. Na baba mkwe alikuja pale, unatuambia alianza kukutaka kimapenzi. Katika kukutaka, kuna dalili gani ambazo alianza kuzionyesha au vitu gani ambavyo alianza kuvifanya ukajua kabisa huyu mtu yuko hivi? Maana tumeona kuna watu wengine anaweza akaja katika kukutaka ukakuta kuna vitu fulani anavifanya, labda kuna aina ya mitego anaifanya, kuna baadhi ya vitu mbalimbali, labda mtu mwingine hivi. Alifanya nini sasa huyu baba mkwe mpaka ukaja kugundua kwamba kiukweli Kuna kitu anakihitaji?
Kwa sababu muda mwingine sometime unaweza nikaenda kuoga bafuni, baba mkwe yule ananifuata, anafungua mlango.
Yes. Mm.
Akifungua mlango mimi nachukua nguo najifunika.
Mm.
Ananiambia, "Oh, msichana unaogopa kitu gani? Usiniogope, kuwa huru.
Mm.
Mimi siwezi kufanya kitu chochote na nitaweka siri kuhusu mimi na mumeo ili mumeo asije kugundua swala hili."
Yes. Yes.
Mimi nikamwambia, kwa nini ufanye hivyo?
Mm.
Mimi itakapofikia kipindi nitafanya, nitamwambia mume wangu.
Mm.
Alichoniambia yule baba, wewe usisubutu hata siku moja kumwambia.
Mm.
Hivi unazijua mali za hapa zinazotumika za nani?
Yes.
Mimi nikamwambia hamna, mimi kwa sababu mali zote nimefanya nimezikuta.
Umezikuta, yes.
Ehe. Umezikuta, basi hizi mali zote ni za kwangu mimi.
Mm.
Kwa hiyo endapo utakapokuwa hunikubali ili tendo, mimi nitafikia hatua nitachukua kila kitu kilichokuwa cha kwangu.
Mm. Mm. Okay, sawa.
Na matumizi unaona hapa na hudumie ni matumizi ya kwangu mimi, mwanangu tu namsaidia kwa sababu mwanangu hana kipato chochote.
Mm.
Si unaona mumeo anaishi kwenye nini kijiweni?
Mm. Mm.
Nikamwambia ni kweli anaishi kijiweni, lakini sijajua tatizo ni nini na sijui anafanya michakato gani.
Mm. Mm.
Ila bahati mbaya mimi nimekuja hapa mali zote nimezikuta.
Mm.
Akasema basi sawa, itabidi unikubalie ninachokitaka mimi.
Yeah. Mm.
Ikaendaenda, ikaendaenda, itabidi mume wangu akaja akagundua lile swala.
Yes. Mm.
Siku akanioji.
Mm.
Na alivyonioji kweli mimi nikamwambia ukweli.
Mm.
Nilivyomwambia ukweli, itabidi baba na mtoto wake wakaanza kugombana.
Yes.
Walivyogombana itabidi yule baba tukamrudisha tena kwa Dodoma.
Yaani wewe ulikuja kumwambia ukweli mume wako kwamba kuna scenario fulani ambayo inaendelea kwa baba mkwe ambayo unaonekana kabisa kuweza kukutaka katika kimapenzi. Ulianzaje kwanza kumwambia hapo? Mbona ni hali ngumu kidogo?
Kwa sababu kuja kuangalia yule mwanaume alishaanza kugundua.
Mm.
Kwa hiyo alivyokuwa amegundua haina jinsi. Akaniuliza tu kwa wewe na baba mwenye baba upo na vipi?
Mm.
Mimi nikamwambia kama babangu, maana niliweka siri.
Mm.
Lakini ilivyofikia hatua fulani itabidi nimweke wazi.
Yes. Na unatuambia baba alikuambia kama mali ni za kwake zote. Una uhakika gani kama ni za kwake zote na wewe umeishi na mume wako kwa muda mrefu kidogo?
Ni kweli zile mali ni za kwake.
Kwa nini?
Kwa sababu yule baba ambaye baba mkwe yangu anafanya kazi ya makunini kule kulima alizeti na dhabibu.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo hata kama shughuli zake akiwa akifanya anamtumia huku mwanae, mwanae akiipokea ile mizigo mwanae ndo anafanya anauza.
Yes. Anauza. Mm. Kwa hiyo ina maana kwa kiasi kikubwa mzunguko wa pesa katika familia yako ulikuwa ukitegemea kule, ulikuwa ukitegemea shughuli ambazo anazifanya mzee kule Dodoma.
Ehe.
Sawa. Na mara ya kwanza unatuambia alikuwa akikuchungulia bafuni. Kwa mara ya kwanza sasa kuweza kugundua kwamba mtu ameingia bafuni, amefungua mlango ile pap, ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya sana.
Mm. Na ulimwambiaje?
Nilimwambia baba, kwa nini unasubutu kuingia humu bafuni?
Yes.
Ndio akanambia hivyo. Usiogope chochote.
Mm. Okay, sawa. Na mlikuwa mkikaa naye nyumba moja, na unatuambia ilikuwa ni nyumba ya kwenu ambayo mlikuwa mmejenga. Hiyo nyumba mlikuwa mkiishi na wapangaji au ni nyinyi pekee?
Ni sisi peke yetu.
Huyo baba alikuwa na chumba cha kwake peke yake au ilikuwaje hapo?
Alikuwa na chumba cha kujitegemea.
Kilikuwa karibu na chumba chenu au kilikuwa mbali na chumba chenu?
Ilikuwa karibu na chumba chetu ila choo cha kushare.
Choo cha kushare. Sasa kama alikuwa anakuchungulia bafuni, huyu mtu hamna shaka kama alikuwa akifanya mambo mengine ya kuweza kuchungulia, labda usiku mkiwa mmelala na mumeo, hujawahi kuhisi kitu kama hicho?
Lazima alikuwa anapiga chabo.
Na ulishawahi kuhisi kitu kama hicho?
Ehe.
Hujawahi kumwambia mumeo kama anafanya hivyo?
Nilikuwa naweka siri, lakini ilivyonifika shingoni itabidi nimwambie.
Mwambie. Okay, sawa, tunaanza hapo sasa kwa mumeo mara baada ya kuweza kugundua. Aligunduaje kwanza? Kuna kitu ambacho kilitokea, aliwafuma au aliona sijui, maana kuna mbinu nyingi za kuweza kugundua. Mtu anaweza kaa aliwafumania, mtu anaweza kaa aliona meseji, mtu anaweza kaa aliona zile action ambazo mkizifanya, mtu anaweza kaa aliambiwa na mtu mwingine. Yeye aligunduaje kwanza mumeo?
Siku hiyo mume wangu aliaga anaenda kazini.
Yes.
Alivyotoka tu kitendo mimi naenda kuoga, yule baba mkwe yangu akaja ananichungulia bafuni, itabidi akamkuta ananichungulia.
Mm. Mm.
Ndo akaniuliza, mke wangu, una njia gani wewe na huyu baba?
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia hamna chochote.
Mm.
Ndo akaniulizaje, ina maana hamna tatizo hili alianza leo wala jana?
Mm. Eh.
Huyu baba mtakuwa kipindi kirefu sana mnachunguliana.
Yes.
Kwa hiyo niambie ukweli, usiponiambia ukweli nitakupa talaka.
Alikwambia mwambie ukweli, usipomwambia atakupa talaka. Na wewe ulimwambiaje sasa? Ulisema ukweli au ulificha?
Ama itabidi nimwambie ukweli.
Okay. Mara baada ya kumwambia ukweli, ukweli ulimuumiza kiasi gani au aliufurahia?
Ah, aliumia sana.
Sana. Huyu baba mkwe anafanya vitu kama hivyo, hana mke yeye?
Mke anaye ila umri umeshaenda.
Kwamba mke anaye lakini umri ushaenda. Kwa hiyo ina maana yeye anapenda mabinti wadogo wadogo. Bila shaka huyu ana mambo mengine ambayo anayafanya hata huko nyumbani kwake, kama sijakosea vitu kama hivi.
Ni kweli.
Huko nyumbani kwake Dodoma ulishawahi kufika?
Eh, nimeshafika.
Anaishi peke yake, ana house girl au ana mabinti wengine ambao anaishi nao?
Ana house girl.
Kwa hiyo ulivyofika, kwa ulivyoona vile walivyokuwa wakiishi na house girl, labda kuna ukorofi mwingine ambao anaweza akawa anaendelea kuufanya unauona pale au sivyo?
Ah, mimi asilimia nyingi mama mkwe wangu alikuwa analalamika kwa kweli.
Lakini
Alikuwa analalamika ila kuniambia ukweli alikuwa anashindwa. Maana anaweza akamuita yule mfanyakazi akawa anamsema sema kule chumbani. Lakini mimi kama mimi siwezi nikafuatilia naongea naye nini.
Yes. Unasema maji hufuata mkondo. Kama baba yuko hivyo na mumeo lazima anaweza akaa alikuwa hivyo. Hujawahi kuhisi vitu fulani kwa mumeo labda vikifanyika?
Kwa kweli kwa mume wangu sijawahi kuhisi vitu hivyo.
Yeye muda wote alikuwa akionyesha upendo tu kwako. Okay, sawa. Tunasema kulikuwa kuna swala la talaka hapo, umesema kwamba lilikuwa likizungumziwa linaweza likafanyika. Ulijaribu kupata ushauri kwa baba kwa ajili ya kuweza kusuluhisha kuhusiana na hilo swala la talaka?
Baba yule tulivyokuwa lile swala la talaka lilivyokuwa linaongeleka, itabidi yule baba akasema kama ni vipi wewe muache.
Akasemaje?
Kwa hiyo hata yule baba alikuwa na muda mwingine ananifuata ananisisitiza, mwambie akuache, akishakuacha mimi nitakuoa wewe. Ehe.
Yaani ni akuache afu akiwacha atakuoa. Ni baba wa kambo, baba mkwe wa kambo, baba mkwe kabisa kabisa.
Babake mzazi kabisa.
Babake mzazi kabisa. Sasa hili jambo kiukweli linaonekana kama linasikitisha, linafurahisha. Yaani muda mwingine nataka kumcheka yule baba lakini sina namna, sina namna. Okay. Naweza nikakuuliza swali la kizushi?
Niulize.
You ready?
Yes.
Alimisi tayari kuna vitu ashaviona kwako.
Ehe, kuna vitu ambavyo alivyoviona.
Sasa hivyo vitu ambavyo aliviona hujafanikiwa kushare naye?
Hapana, sijawahi kushare naye.
Means kwamba ulikuwa ni mwaminifu sana kwa mumeo. Sawa. Na mara baada ya kuweza kutokea hiyo scenario, ulijaribu kuweza kukaa na mama mkwe kumwelekeza kile ambacho kimetokea?
Ah, mama mkwe nilikuwa naogopa kumwelekeza vitu kama hivyo.
Na mwanao hakufanikiwa kumweleza?
Hata mtoto wake aliweka siri, pia hajamsimulia mama yake.
Okay, toka ametoka mpaka sasa hivi hajawahi kutamani kuweza kurudi tena jijini Dar es Salaam?
Bado hajawahi kutamani, ila ananisumbua tu kwenye simu, ananitumia pesa. Basi.
Akikutumia pesa unamwambia mumeo?
Eh, namwambia.
Na mumeo anasemaje hapo sasa?
Ah, mume wangu hana hata la kusema.
Na mara baada ya kuweza kugundua hivyo, unatuambia mwanzoni waliweza kugombana kidogo na baba, unatuambia baba mkwe ndo ambaye alikuwa akiwezesha familia kwa ajili ya kuweza kutuma zile biashara zake. Alisitisha au bado anaendelea?
Ah, maana mzunguko wa mara kwanza tofauti na sasa hivi. Sasa hivi hata kama anatuma vile vitu, sio kama mara ya kwanza. Yaani kimfano ni huduma zimepungua.
Anavyoonekana mara baada ya kuweza kugundulika ni mtu ambaye anaonekana kujutia kitendo alichokifanya au bado anaonekana ni mtu ambaye akili kama hazipo?
Anaonekana anajuta kwa tendo ambalo alitaka kulifanya.
Na mawasiliano na mwanae bado yapo?
Wanawasiliana kwa sababu kuja kuangalia mume wangu ndio hivyo, hana kazi ya maana.
Kwa nini usimshauri mume wako atafute kazi ya maana ili manyanyaso kama hayo yakija kutokea tena awe ni mwanaume ambaye anaweza kujisimamia, anaweza kumkemea hata kama ni baba?
Nilishamwambia ndipo kwenye mchakato kufanya hivyo.
Okay, bila shaka nadhani mambo yatakuwa ni mazuri. Na nyumba na gari hapo, unaweza ukamwambia basi uza gari tufanye biashara mambo yaende. Hujajaribu kumshauri kitu kama hicho?
Alisha kumshauri.
Na alikwambiaje?
Ah, alishanikubalia vitu vyote hivyo atafanya hivyo.
Okay, sawa. Tunapoelekea mwishoni mwishoni, swali la kizushi, not la kizushi, swali ambalo watu wanaweza tamani kuweza kulijua. Mna familia, yani wewe na mumeo mlifanikiwa kupata mtoto?
Hapana, hatujawahi.
Au ndio sababu ambayo baba mkwe ilimfanya akutamani zaidi?
Itakuwa ni hivyo.
Maana pengine ungalikuwa na mtoto angejua kabisa huyu ana mjukuu wangu, lakini vile vile ni mama wa mwanangu, kwa hiyo ni mheshimu kidogo. Na mmefikiriaje sasa kwa ajili ya kuweza kupata mtoto, kuzuia jambo kama hili?
Tunatafuta mtoto amekupata ni majaliwa.
Mtoto kupata ni majaliwa. Okay, tunaelekea mwishoni sasa, swali la kizushi. Baba mkwe hujawahi kumtamani?
Hapana, si kumtamani.
Yeye anakutamani lakini kwa nini wewe usirudishe fadhila kwake?
Ehe. Siwezi.
Okay, ni kwamba unaadili sana na maadili. Lakini pesa zake unazitamani?
Ananitumia na achaje kuzila?
Na kwa nini akutumia wewe na mwanaye anaye?
Lazima nitumie, atakupigia simu. Akisha kupigia simu anakwambia nakutumia pesa. Lazima nizikubali.
Pale nyumbani mna house girl?
Yupo.
Ulivyokuwa ukiondoka ukimwacha na baba mkwe, unadhani alikuwa hafanyi usumbufu ambao alikuwa akiufanya kwako?
Hapana, mfanyii chochote.
Kwa hiyo ni kusema kwamba baba mkwe alikuwa na mapenzi ya dhati kwako, maana kama ingekuwa ni tabia zake angemsumbua tu house girl.
Ni kweli.
Okay, sawa, tunakwenda mwisho sasa. Hebu tupe neno la mwisho kwa hawa akina mama ambao wanafuatwa na ndugu zao na wanakubali, wafanye nini sasa?
Maana kwa nawaomba wasipende sana kuingia katika nini mapenzi, kushawishiwa.
Ndio.
Waache tamaa hizo. Kama mtu kakupenda na kama ikitokea yani kama imetokea.
Na ikitokea wameshawishiwa?
Asikubali, inakuwa mbaya sana, alafu unakuwa uuaji mkubwa sana.
Na hela ndio ana sasa, anafanyaje?
Ndio hivyo, itabidi akatae.
Okay, neno moja la mwisho kwa hawa mababa mkwe wenye tabia kama hizo za baba mkwe ambaye alitaka kufanya kitu kwako.
Waache tabia hizo.
Waache tu kirahisi rahisi.
Ehe, waache tu kiurahisi rahisi, wasitoe tamaa hizo za ajabu ajabu.
Okay, sasa unawaambiaje watazamaji ambao wanakutazama this time? Umetekea.
Mimi ninachowaambia tujifunze kutokana na makosa.
Okay, sawa sawa. Basi anatuambia tujifunze kutokana na makosa. Kama ni mara kwanza kutembelea katika chaneli yetu, ni kuomba usubscribe, usisahau kulike, share na kuturn on notification. See you.